Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya Shawwal, na leo tutaingia na mada ambayo inazungumza kuhusu kufunga sita kabla deni lako la nyuma. Nini sheria ya Kiislamu inasema? Ndugu zangu Waislamu, kwa uwazi kabisa masala haya yana khilafu, hii haina shaka. Jambo la kwanza ni hilo, yani lina khilafu. Nikisema lina khilafu, kwa hivyo kuna aqwal zaidi ya moja, ima itakuwa mbili au zaidi ya mbili. Kwa ufupi ni kwamba wenye ilmu wametofautiana juu ya swala hili la kujuzu kufunga saum za sunna kabla ya kumaliza kulipa deni au kulipa saumu za Ramadhani ulizoziacha nyuma. Kuna kauli inayosema kwamba inajuzu kufunga sunna au kafunga sunna za Shawali au zozote zile na hakuna tatizo lolote lile, na hayo ni makubaliano ya jumhur, yani kundi kubwa la wenye ilmu. Tukisema kundi kubwa, kwamba mfano Hanafi ye anajuzisha kufunga sunna kabla hata kulipa deni la Ramadhani, kwa sababu kulipa deni la Ramadhani halikuwajibishwa kwamba ikimaliza Ramadhani tu ufunge. Hii halipo swala hili. Upande wa Imamu Maliki na Imamu Shafi'i, wao wanasema kwamba inajuzu kufunga sunna kabla kulipa deni la Ramadhani, ila kuna machukizo fulani, si vizuri kufanya hivyo, kwa sababu kujishughulisha na funga za sunna ukachelewesha kulipa deni ambalo ni wajibu kwako wewe. Kwa hivyo hapa tushapata picha nzuri kwamba almuhimu inajuzu kwa fupi, na hii ndio kauli kama tulivyosema yenye kutegemewa katika madhhabu ya Kiibadhi vile vile, aliposema Sheikh wetu Sheikh Khalili kwa fupi anasema kwamba hakuna kizuizi chochote kinachomzuia yeye asifunge sunna kwa aliyokuwa na deni la saumu ya kulipa. Kwa hivyo ni kauli ambayo iko wazi kabisa, na hasa kwamba kuna uthibitisho wa dalili, na hasa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi alihi wasallam kwamba alikuwa akichelewesha kufunga Ramadhani, yani deni zilizompita akizichelewesha mpaka ukiingia mwezi wa Shaabani anafunga ili aweze kushirikiana na funga ambaye alikuwa akikithirisha sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kipindi cha mwezi wa Shaabani. Kwa hivyo ikiwa yeye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona, ingekuwa kuna kosa au alipofanya ni si kinyume na sheria, angewaambia mapema na sisi tukapata hizo hadithi, kaambiwa vipi, ziko wapi? Lakini hakuna kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kauli ya pili hii ni taifatu min ahli alilm, ni kikundi cha wenye ilmu vile vile, na wao wamesema kwamba haijuzu kutanguliza saumu za sunna kabla kulipa faradhi, na hii ni kauli katika madhhabu Dhahiria na vile vile katika kauli ya Hanbal, kwa kusema kwamba ni wajibu kwako wewe kutanguliza ya fardhi kabla ya sunna. Kwa hivyo kutanguliza kwako kwa fardhi ni wajibu kwa sababu ni lazima. Naam, kauli nzuri, haina tatizo lolote, lakini kinachoangaliwa hapa, je, haya maneno yana uthibitisho wa dalili ambayo mnayotegemea Lakini tutaona kwamba tukizunguka na tukitafuta hatuwezi kuweza kupata dalili hata moja yenye kuthibitisha kwamba unashurutishwa, unawajibishwa ulipe kwanza. Neno hilo halipo, bali ipo dalili inayopinga hivyo, nayo ni dalili ya wazi wazi kabisa na haina shaka wala kupiga tochi huku na huku. Ni Bibi Aisha radhiallahu anha katokea wazi na anashirikiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi Shabani, na yeye anafunga. Wallahu a'lamu wa ahkam.